AZIZI KI huyu wa msimu huu wa Young Africans Zinho, una kipi cha kumzungumzia?
Nitamzungumzia tu Stephane Aziz Ali. Maana yake ni kwamba kila the way siku zinavyoenda kiwango chake kinazidi kudrop kutokana na jasusi tuliyempeleka kule anavyomkaanga vizuri. Kama hivyo ulivyoona juzi ametoka zake kwenye send off, sio naita sio kitchen party Dubai, ndo amerudi anakuja kumpa penalty, matokeo yake mmeyaona. Kwa hiyo yule hatakuwa msaada wote kwa hii timu. Niwaambie tu washtuke kutokana na ukiangalia ile performance yake, rate yake ni tofauti na mdogo wangu kipindi hichi, maana alikuwa wanafatana yeye na Feisal Salum Feitoto, lakini ukiangalia yeye mwenzake consistency yake inaongezeka, statistics zake zinazidi kutwa baada ya kutwa, lakini yeye anazidi kudrop. Ukiangalia mechi nyingine kama leo alikuwa na nafasi ya kufunga penalty, ameshindwa kufunga, assist uzioni sasa hivi kutokana na nini, kajitia kwenye kizaazaa kile cha yule jasusi tulemtumbukiza pale. Kwa hiyo jasusi ataendelea tu kufanya mambo yake na tunampongeza na tutamuongezea bonus yazidi kudidimiza kile kiwango ili sisi baadaye tuje kunufaika kwa mafao yale.
Kwa watu wanaambia Stephane AZIZI KI, shida sio yeye, ila shida ni Mobetto ndo shida, tatizo.
Juzi alikuwa Dubai.
Jana kaisha, wanakuambia kaisha.
Nakwambiaje, alikuwa Dubai.
Magolikipa hawamuogopi tena Stephane AZIZI KI.
Alikuwa Dubai, amerudi kutoka vacation, ana mazoezi ya kuonekana. Unajua katika mechi kama hizi unatakiwa ile approaching ya game mtu anaandaliwa karibia takriban siku 3 siku 4. Yeye ametoka kwenye nini kitchen party, amerudi huku, ameenda anapanga game kama ile, anaenda kuonyesha sasa kile dhahiri ya mazoezi yake alipoenda kuyamalizia. Kwa hiyo tu niseme Azizi Ali hakuna mchezaji pale, takataka.
Azizi Ali hakuna mchezaji takataka. Bwana Zinho, tutakutana kesho kwenye mchezo wa Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Tabora United. Nadhani itakuwa mechi nzuri pia kuizungumzia hiyo.
Ya, niwaambie tu kwamba nyuma mwiko waendelee hivyo hivyo kujinasibisha na kujiweka proud na timu yao, lakini tu tuambie tu mwezi wa 3 ndo tutajua kwamba lile bati lao linavuja au walipitishi maji, kwa sababu hichi ni kipindi cha kiangazi. Inapofika kipindi cha mvua cha masika ndo watajua kama lile bati linavuja au walivuji. Ni wapi tu salamu Simba tunajipanga, ubaya ubwela, sisi ni nje, ukituroga tunakuroga, ukituletea ubabe tunakuletea ubabe, ukituletea habari za ovyo na sisi tutakuletea habari za ovyo. Sisi Simba tumejipanga yoyote. Ukitaka ngumi pia tutakupiga kama kawaida. Sisi sote tuko fiti, si mashabiki si wanani kote. Historia tu, for example kwa nani Sex Vaccine atuletea ubabe wake nyumbani tukamtafuna na viti pale. Sisemi tu kama nashabihisha kwamba mtu akifanyaje. Sisi huwa tuna hospitality nzuri sana mashabiki wa Simba. That's why tukapata ile nini to, nini ile nini ile award yetu ya best fans wa Simba Sports Club.
Mashabiki bora.
Lakini tu kutuletea ukichaa na sisi tunakuletea ukichaa kama kawaida. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni ule amani ya mpira. Kwa hiyo sisi tunaenda vice to vice. Tunasemaje kama tadini to dani. Kwa hiyo kama unafanya sisi tunafanyaje? Tunakufanyia.
Baba, shukrani.
Yeah.